Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Uandaji wa tamasha la Afronation ambalo linategemea kufanyika huko Portugal kwa mwaka huu Julai mosi, 2 na 3 wametangaza ya kuwa wasanii Kizz Daniel, Wande Coal, Reekado Banks, Sari, Demduff, Tyra James pamoja na Small Doctor hawatoweza kujumuika na mastaa wakubwa kama Burna Boy, Chris Brown, Davido, Wizkid, Megan Thee Stallion, P Square, Diamond Platnumz, Naira Marley na wengine kwenye tamasha hilo, na hiyo ni kutokana tu na kuchelewa kupata visa kwa wakati, na hivyo kwa sasa tayari wamewatangaza mastaa ambao wamehusu kama replacement ya wasanii hao kama King Promise, Composers, Afro Killers, Barata, Larizo. Hawa ndio watakaojumuika na mastaa wengine kutokea hapa Afrika, nchini Marekani na mataifa mengine makubwa tu nje ya Afrika kwenye tamasha hilo la Julai mosi, 2 na 3 huko Portugal kwa mwaka huu.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Ni miaka 11 imekwisha kupita. Hii leo June 26, msanii Beyonce kwa mwaka 2021 aliachia albamu yake ya 4 itwayo 4. Albamu hii ilikuwa na jumla ya tracks 14 pekee na hits kama Love on Top, Will Run the World na Best Thing I Ever Had, huku ikishika nafasi ya kwanza on Billboard 200 kwa kuuza kopi 300,000 kwenye wiki yake ya kwanza. So hii leo imetimiza miaka 11 na ukumbuke kwa sasa anakuja na albamu yake ya 7 itwayo Renaissance itakayotoka mwezi Julai, huku lead single album hiyo Break My Soul ikiwa tayari imekwisha kutoka mwezi huu.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Hii leo June 24, Ijumaa ya wiki hii, msanii Chris Brown hatimaye ameachia albamu yake ya 10 kwenye maisha yake ya kimuziki, Breezy Album, ikiwa na jumla ya tracks 24 kama ambavyo alikuwa amekwisha kuahidi mashabiki zake, na tayari amekwisha kutangaza Deluxe Edition album hii ambayo itakuwa na jumla ya tracks 10. So kwa sasa tracks 24 zimekwisha kuhusu, huku wasanii ambao wameshirikishwa humo ndani Capella Grey, Lil Durk, Bruno Mars na Anderson .Paak, Young Bro, Lil Wayne, Wizkid, Ha, LMI, Jack Harlow na Bra. So kwa sasa albamu hii ipo sokoni rasmi.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Mwaka 2012, kipindi ambacho Amber Rose alikuwa kidate na Wiz Khalifa, alitangaza kuingia kwenye muziki, ambapo Januari 10 kwa mwaka huo aliachia single ya kwanza inaitwa Fame. Hii ni kazi ambayo alimshirikisha rapper Wiz Khalifa na kuishia hapo. Mwezi uliofuata, yani Februari 6, akaja na kazi yake ya pili inaitwa Loaded, na mara baada ya hapo kujihusisha tena na muziki, kwani huyu tunamfahamu kama modo na pia TV star, na umaarufu wake umekuwa mkubwa sana kwa kujihusisha kwa penzi na mastaa mbalimbali na I Rise into Fame, yani kuzingatiwa zaidi kwenye vyombo vya habari upande wa kiburudani. Bado kwa pia kwa mara ya kwanza kwenye moja ya kazi collaboration kati ya Kanye West pamoja na Young Jeezy kwa mwaka 2008, na kisha mara baada ya hapo kudate kwa miaka miwili na rapper Kanye West. Sasa tangu mwaka 2012 tayari amekwisha kutumia miaka 10, ambapo kwa sasa Amber Rose amerudi tena kwenye muziki na amekuja na kazi mpya inaitwa Gotcha na kitu positive zaidi. Mashabiki wameweza kupendezwa na uwezo mkubwa sana wa msanii huyu kwenye hii kazi ambayo ni maadhi ya muziki wa sasa upande wa rap, lakini pia tone na tone ya sauti yake inaonyesha kabisa ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa tofauti na mastaa mbalimbali ambao tayari tumekwisha kuwazoea. Zamani hawakuwa na muziki, maybe walikuwa ni waigizaji, wana michezo na kadhalika, na kisha kuingia kwenye muziki tu, lakini unaona kabisa wanatumia majina yao kumake mkwanja, views, streams na kadhalika. Hii imekuwa ni tofauti kidogo kwa Amber Rose na Gotcha single. Kama hujapata nafasi, it's your time, usikilize na utazame pia uwezo wa Amber Rose kupitia kazi mpya ambayo ni ya tatu tangu ajihusishe na muziki.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Hatimaye kolabo ya Da Baby akiwa na Davido imekwisha kutoka. Single hii inaitwa Showing Off Her Body, kazi ambayo ni kwa mara ya kwanza wawili hao wanashirikiana. Ukumbuke tangu mwishoni mwa mwaka 2021 Da Baby alitangaza kwamba atafunga safari kuelekea Nigeria kumfuata Davido na kufanya naye kazi, na kwa hivyo kwa mwaka huu tuliona ukaribu mkubwa sana kati ya wawili hawa tangu Da Baby afunge safari na kuelekea Nigeria, lakini pia Davido kutoka Nigeria kuelekea nchini Marekani na kupokelewa na Da Baby the same ambavyo alifanyiwa na msanii huyo. So for now kazi imekwisha kutoka na kitu positive ni maadhi ya muziki ya Africa, and Da Baby ameweza kuswitch pakubwa sana kuendana na kile ambacho walitakiwa kukideliver wawili hawa, na hii inaonyesha wazi kabisa muziki wa Africa kwa sasa umekuwa na nguvu kubwa, and that's why Da Baby akaamua kuswitch kuendana na maadhi haya ya muziki wa Afrobeat. Na ukumbuke pia hata single Kwenye album ya Breeze ya Chris Brown ambayo amemshirikisha Wizkid L ni baadhi ya muziki ya Africa. So for now tutaendelea kuzipata kazi kubwa tuna penetration na muziki ya Africa globally unazidi kuwa mkubwa, showing off Habadi ndo latest single kati ya Da Baby pamoja na Davido imetoka video. Hii ndio story ambayo umeweza kupata mamlaka kuhusu kwenye The Big Five with me, Jen Man.